For giving me this opportunity ili ni come ni air my view. Mr. Speaker, I beg for your protection in this house because I've seen the people who are in the government doesn't accept the opposition to be here, which is not good at all. Wanabunge power. Okay, wao wanasema wanabunge power that you huwa inafaa urespond nguvu mashinani. Wanabunge power, nguvu mashinani. Meaning we are the people who have got power. We are the people who are in the grassroots, which we can come and rectify the government. My name is Eric Bingo. Eric Bingo here is one of you here, and he had been given an opportunity to lead teachers who are not employed. Just right from Bunge here is where I was watched from far, and I've been given the position to be the spokesperson of the teachers who are unemployed. So before I go to the matter, let me clarify this here. If you know that you are a P1 teacher, we have got a movement which has been formed, and this movement has it's in all the 47 branches of this country. So if you are coming from any of your county, go look for your leaders, then you'll get the information from there. Reason why it has been formed is that most of the teachers have been sidelined. They have stayed longer without being employed by the government. And recently, when you want me to prove with fact, this government last year, but one, the Minister for CS of Education, Machogu, was once dishing permanent and pensionable letters in a funeral. And that one is against the TSC. We know when one to be employed to absorb in TSC, there is a protocol to be followed. So it's against the constitution of this nation. At the same time, we've seen the MPs have been given power in the recruitment of teachers, which is not good at all, because some of us here, we teachers, we are not allowed to take part in politics. But these TS MPs, we see them giving letters to their relatives. At the same time, they give letters to those who are loyal to them. Thank you, Mr. Speaker. Let me go to the matter. Someone has just put it clear here that do Ruto deserve honor in this country? Mr. Speaker, from what's going on in this country, from the northern part of Limpopo to the southern part of Sahara, all Kenyans are against Mr. Ruto, Mr. President, with the following facts. Reason, the policies which Ruto is trying to force the common mwananchi. He once said that he is fighting for the hustlers. Immediately he got into the office, he started taking money from hustlers that he's building houses, which they have never seen up to date. Number two, this government also came up with a policy whereby they are telling people that they won't vaccinate ng'ombes, they won't vaccinate the cows. So hizo ng'ombe, hata saa hizi hapa Nairobi hatuna ng'ombe. Another thing, the reason why Kenyans cannot honor Ruto is this. Please, please allow me to debate, to air my view, Mr. President. Ng'ombe ni Kiswahili, cows in English. Another one, let me go. We've seen the Ruto coming up that he's providing Kenyans with the modern seeds. And these modern seeds, it has been known that these modern seeds are perpetuating what we call a GMO. And GMO is a factor is bringing what we call cancer. So Mr. Ruto wants to kill Kenyans with cancer, which that one is not deserved Ruto to be given honor. Another one, Ruto came out with another policy whereby he's saying that he needs all Kenyans to get free medical, which is good, but have you read the procedure for you to get that free medical? What are some of the requirements? Majority will find those requirements cannot, the common mwananchi cannot get those requirements because he wants us to go to level 4. When you go to somebody's place who is in a rural areas, for you to reach level 4, it requires for you some money and it requires for you some logistics, which automatically is very, very hard to the common mwananchi. Therefore, I deserve, as I commend, as I conclude my point, Mr. Speaker, sir, I would urge Kenyans who are seated here, we are the youth, and this is the time for us, we youth, we need to build our country. Revolution has come, and this revolution, no one can stand it, whether you are being killed. Even Ruto, even Oscar Sudi, when they were in their youth stage, they were also fighting for the space. So if you want be loyal for the old dogs, for them to rule forever, then automatically even your children shall blame you for your failure. Thank you, Mr. Speaker.
Order, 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 order. Lakini ndugu yangu, kuna pahali umesema sikuwahi ona Ruto kwa maandamano yoyote. Kwa maisha yake akiwa youth. Hakuna maandamano ambayo ienda. Kuna KANU sea maandamano, amesema eti maandamano ya kutetea wananchi. Ruto. Ruto mwenye anajua.
Unajua mimi ni kijana ambaye nililelewa hapa, nilianza hapa hii miti ikiwa hapa. Na jana nilikuwa kwa Mheshimiwa Okiya Omtatah akanipatia namba 5. Na mimi nikasema kwa hiyo namba 5 lazima niache namba 3 hapa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nakuachia 3000 nikitoka hapa. Mr. Speaker, ninaacha 3000. Okiya Omtatah eh? Okiya Omtatah! Okiya Omtatah eh? Okiya Omtatah! Okiya Omtatah ria! Sawa, pole pole Mr. Speaker, pole Mr. Speaker, pole Mr. Speaker. Sawa, sawa, sawa.
Oh, weke. Wewe order, order, order. Ndugu yangu, hatuko kwa rally. Hatuko kwa rally hapa Kenya. Lakini ukisikia pesa unaanza kugeuka.
Kwa hivyo mimi nasema hivyo hii bunge ya Jacaranda ni bunge ambayo watu wanaona mbele, watu hawaoni nyuma, watu wanasema wale watu ambao walikuwa watu wa Moi waende wapi? Nyumbani, si ndio? Na nataka niambie Ruto, Ruto wewe unadanganya watu ati 2027 hakuna mtu atakupeleka nyumbani. Ruto, Okiya Omtatah ni nani? Ruto, nataka nikuulize, Okiya Omtatah ni nani? Na wale watu ambao wanasema ati mara oh Okiya Omtatah hafanyi kazi, mara yeye Omtatah ako kwa barabara, mara oh ati barabara ni ya Sifuna. Kwani Sifuna ndo alijenga hizo barabara? Zile barabara zenye Omtatah alilala pale ni barabara ambazo Omtatah mwenyewe alienda kwa court akasema hiyo barabara imaliziwe, ikamaliziwa na ndo akaenda kupumzika hapo. Kweli si kweli? Si ni kweli? Alafu wanasema ati Busia County Omtatah hafanyi kazi. Omtatah hafanyi kazi ya kujenga barabara. Omtatah hafanyi kazi ya kujenga mashule. Omtatah hapeani bursaries. Omtatah ana oversight. Oversight county government peke yake, hata national government. Ukiona Omtatah na pump knowledge kwa akili ya Ruto, mseme Omtatah ako sawa. Alafu hao watu hao watapeli wadogo wadogo wenye wanakuja kidanganya watu kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka can do nothing. The only thing that Kalonzo Omtatah will do in this Republic of Kenya is totally nothing. Unasikia mtu anasimama mahali anasema ati oh, Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo hata Kalonzo anaweza shinda upresident alafu ageuke aseme yeye si mshindi. Kwani hamjui Kalonzo? Kalonzo mnaweza pitisha yeye wakati Chebukati anasema Kalonzo ndio president elect, Kalonzo anasema waliiba kura, yeye si president. Number 2 ukiwa Omtatah kwa president. Si mnajua Ruto hata kwa number 2. Ruto anaweza kuwa either number 7 8 hapo. Nafanya analytics zangu. Ruto anatokea number 7 8, lakini number 1 mwenye najua ni Okiya Omtatah. Ninaambia Mr. Speaker, Mr. Speaker, wewe ni mtu wa Busia. Mr. Speaker ni mtu wa Busia, lakini yeye ndo anapiga mtu. Yes, pole. Okay, pole. Sawa, sawa. Sawa, mimi ninaomba yeye pia asupport mtoto nyumbani. Unajua anasema ati ukabila, ukabila, ukabila. Tukiweka ukabila tafadhali, ukabila itatuumiza, ukabila itatuhangaisha. Hii ukabila imekuwa kutoka enzi za zamani hadi sasa hizi mnasema ati ule jamaa ameingia kwa serikali, ule jamaa ako na ndugu yake, ati sasa sisi tutasupport yeye. Tafadhali msifanye serikali kuwe kama timu ya Manchester United na Arsenal, ati hata tupigwe aje hatuwezi kosewa. Asanteni sana, acha nitume 3,000. Asanteni.